Kwenye akili bandia hakuepukiki. Tukitaka Kiswahili kikue zaidi kwa sasa, hatuongelei TEHAMA tena, tunaongelea akili bandia. Hivyo Mheshimiwa Rais, lakini rais mwenye ara ndogo, maana ukiweka ile ara kubwa inakuwa uhaini, na uhaini ndio kosa namba moja katika serikali yoyote ile ambalo halina dhamana, na adhabu yake ya chini kabisa ni kufungwa maisha. Yaani hiyo ndo ya chini. Ya juu ni kunyongwa. Sasa mimi nakupenda daktari, sitaki uingie kwenye matatizo, wewe ni rais mwenye ara ndogo. Hiyo ni changamoto ambayo lazima ipatiwe ufumbuzi. Kiswahili na akili bandia. Lazima tuwe na uthubutu kwenye eneo hilo. Lazima tuwe mashujaa kwenye eneo hilo, kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba na teknolojia ya kisasa. Nimezisikia changamoto nyingi sana. Sasa tunapoongelea changamoto kwenye mikutano kama hii, mimi naogopa sana. Naogopa kwa sababu nikiwa mwanasiasa mchanga katika jimbo langu kule Songea, nilipandwa kwenye jukwaa kwenye mkutano wa hadhara, alafu yule mshereheshaji katika kunitambulisha akanipa sifa nyingi sana, lakini sifa moja akasema huyu anaitwa Dr. Damas Ndumbaru. Nilivyoshuka tu kwenye jukwaa nikapata wagonjwa wawili, wanasema daktari, sisi tunaumwa, tunaomba ututibu. Nikasema mama yangu, huyu jamaa zile sifa mbona ameniponza sasa? Mimi ni daktari, lakini ni daktari wa makaratasi, sio wa kutibu. Nikamwambia sasa sikilizeni, saa hizi muda umeenda sana. Kesho asubuhi saa 2 tuonane pale kwenye hospitali ya mkoa. Alafu nikampigia mganga mkuu wa mkoa kwamba bwana, kuna wagonjwa wawili pale, waambie mimi niko busy sana. Toka siku hiyo kwenye mikutano kama hii naogopa kujitambulisha kama daktari kwa sababu nitapata wagonjwa. Sasa hizo ni changamoto. Changamoto ni sehemu ya maisha. Na nimemsikia hapa Mheshimiwa Rais akiongelea changamoto kadhaa. Huwa napenda kuambia wakurugenzi wangu pale wizarani, ikifika changamoto ishangilie. Yaani ukiona changamoto ishangilie, kwa sababu umeajiriwa kutatua changamoto. Umekalia hicho kiti kutatua changamoto. Zikiisha, Mheshimiwa Rais, huna kazi. Sasa wewe unataka kupoteza kazi? Kuna mtu anataka kupoteza kazi hapa? Eti Profesa Chacha? Kwa lazima tuzikaribishe changamoto, tusiziogope. Muhimu zaidi tuzitafutie ufumbuzi wake. Na ukishapata ufumbuzi, itaibuka nyingine na wewe ndio unapata ajira, unaendelea kuishi. Kwa hiyo hizi changamoto nimezisikia, lakini ndio maana tuko hapa ili kuzishughulikia hizo changamoto. Na nyingine nimeshampa ufumbuzi Mheshimiwa Rais. Saa nyingine usajili unakwama, kila nchi ina mifumo yake ya kisheria. Kwa ni vizuri kutambua mifumo ya kila nchi ili usajili uweze kwenda vizuri. Kwa sisi Tanzania tumepiga hatua zaidi kwenye Kiswahili. Nitamani niliseme hili ili na nchi nyingine zijifunze. Kwanza, kama nilivyosema, ilikuwa ni utashi na fikra za hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kabla hatujapata uhuru. Baada ya kupata uhuru, serikali ilitoa mwongozo, sababu wakati ule wasomi wachache, sasa tumepata uhuru, wanataka kuonyesha kwamba wao ni wasomi, Wanaandika barua za Kiingereza zenye Kiingereza vigumu vigumu sana, ambazo wananchi wengi ambao hawajasoma hawaelewi. Sasa wewe unamuongoza nani? Unataka umfikishie ujumbe nani? Mwalimu Nyerere akiwa rais wa Tanzania alitoa waraka ambao ulisema Kiswahili ndiyo lugha rasmi ya taifa. Na wakati ule chuo cha utumishi wa serikali kiko pale Dar es Salaam, ilikuwa huwezi kupanda cheo fulani mpaka ukafanya mtihani wa Kiswahili. Usipofaulu mtihani ule upandi cheo, ili kuwalazimisha wale wasomi sasa ambao wameshikilia nafasi serikalini waweze kujifunza Kiswahili kwa lazima. Lakini hatukuishia tu hapo. Bunge letu kupitia kanuni za kudumu za bunge na sheria za bunge, toka tumepata uhuru inaendesha shughuli zake kwa Kiswahili. Unajua kuna maneno mengine kwa lugha za kigeni huwezi kuyasema, huwezi kabisa. Nitawapeni hadithi moja. Mimi nilikuwa katibu wa bodi moja hivi ambayo sitaki kuisema. Sasa mwenyekiti wa bodi yule alikuwa pia bosi wangu serikalini. Tukikutana huku serikalini alikuwa mkali sana. Kwenye vikao anatumia lugha chafu mpaka anatutukana. Jamaa mmoja akaniambia, huyu ndio unasema mwenyekiti wako wa bodi? Nikasema ndiyo. Kwenye vikao vya bodi inakuwaje kama hapa anakuwa mkali na anatukana namna hii? Nikamwambia kule tunatumia Kiingereza. Yaani kwamba kwenye bodi tunatumia Kiingereza. Sasa hana misamiati ya kutukana kule. Maana yake ni nini? Ukitumia lugha ya kigeni unakosa uwezo wa kufikisha ujumbe wako sahihi. Ndio maana sisi Bunge la Tanzania toka uhuru mpaka leo tunatumia Kiswahili. Na ukifika kule mijadala inakuwa ya moto kweli kweli, kwa sababu watu wako huru kuongea kwa lugha wanayoijua. Lakini nchi yetu inaongozwa na katiba, na sisi tuna katiba ya mwaka 1977. Katiba ile pamoja na sheria ya tafsiri ya sheria sura namba 1 zimesema lugha rasmi ya katiba ya Tanzania ni Kiswahili. Tuna toleo la Kiswahili na toleo la Kiingereza. Haya matoleo mawili yanapogongana kwenye tafsiri, ile ya Kiswahili ndiyo inatawala. Kwa hiyo maana yake ni nini? Hata sheria yetu mama ambayo ni katiba inatembea kwa lugha ya Kiswahili. Ni nchi chache sana duniani zimeipa Kiswahili heshima hiyo. Hivi karibuni Bunge la Tanzania lilitunga sheria na kutoa maelekezo kwa serikali kwamba sheria zote zitafsiriwe kwenye lugha ya Kiswahili na mpya zitungwe kwenye lugha ya Kiswahili, zitakuwa na tafsiri yake ya Kiingereza. Sasa hii ni heshima kubwa sana sana sana. Hapa Tanzania ukienda mtaani lugha ni Kiswahili. Tena lugha nyingine unaweza usielewe kabisa yani. Hizi tuna misamiati huku imekuja mipya, watu wanaitana chawa. Sasa sijui kama Profesa Chacha unajua maana ya chawa?
Nafahamu.
Unafahamu eh? Sio yule anakaa kwenye nguo.
Nafahamu pia.
Ehe. Tuna lugha nyingine, neno jingine linaitwa maokoto. Unaifahamu maokoto?
Hayo hayo. Kuna mahanjumatu.
Kwa hiyo huku mtaani na Kiswahili kinazidi kukua.